Mtoro TV.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa naqsin minal amwali. Wakati fulani kwenye maisha haya tunaweza tukawa na pesa, tukawa na mali, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akachukua yale mali. Mwenyezi Mungu akatufilisi, tukawa na biashara tukafilisika. Lakini mbele Mwenyezi Mungu akasema wal anfusi. Wakati fulani Mwenyezi Mungu anaweza kutuletea misiba katika maisha yetu. Lakini mbele Mwenyezi Mungu akasema wathamarat. Wakati fulani unaweza kwenda kulima, lakini baada ya kupata ukapata hasara kwenye kilimo. Lakini Mwenyezi Mungu mbele anatoa bishara, anasema wabashiri sabirin, natoa bishara njema kwa wale ambao watakaokuwa na subra katika yale Mwenyezi Mungu atakayokuwa anawapitisha. Ndugu yangu, alhayatu kifahun, maisha ni mapambano makubwa sana. Tunavyoishi katika maisha haya, niliwahi kuambia siku moja, maisha haya yalivyo, furaha yako uliyokuwa nayo inakuwa ni huzuni kwa wengine. Maisha haya yalivyo, mfumo wake wa maisha, furaha yako uliyokuwa nayo ni huzuni kwa wengine, na huzuni yako uliyokuwa nayo inakuwa ni furaha kwa wengine. Maisha yana majaribu na mitihani mingi sana. Wakati wewe unajiona una furaha, kuna wengine wana huzuni kwamba kwa nini yule ana furaha kwenye maisha yake. Wakati wewe unahuzunika unapata mitihani, kuna wengine wanafurahi, wanaona sasa ile mitihani ndiyo sawa sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishai'in, tutakujaribuni tu, ikiwemo mitihani kama hiyo katika maisha, namna tunavyoishi na wanadamu na mazingira mengine ya kimaisha. Katika moja ya kitu ambacho tunajidanganya, tunaamini duniani kuna starehe, duniani kuna starehe, kuna kuenjoy, lakini kimsingi duniani hakuna starehe. Ukiyatazama maisha yako unavyoishi, utaona kabisa kwamba una starehe kwenye maisha. Al-Imamu Ali ana maneno yake, anasema thalathatun la budda an tastaqirra fi dhihnik, mambo matatu ukiwa unaishi duniani akae kwenye akili yako. Jambo la kwanza, la najata minal maut. Jambo la pili, la salamata min kalamin nas. Jambo la tatu, wala rahata fi dunya, duniani hapa hakuna starehe. Al-Imamu Ali anasema hivyo. Yani dunia ni katika moja ya sehemu ambayo mwanadamu anapitia majaribu mengi sana na mitihani ya kimaisha mingi sana ambayo mwanadamu anaipitia. Lau kama kila mmoja angeambiwa hapa anyoshe kidole kwa changamoto anayopitia kwenye maisha, kila mmoja hapa ana changamoto zake anazopitia kwenye maisha. Huo ndio mfumo aliouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu, kwamba lazima kutakuwa na nyakati ngumu ambazo anaweza kuzipitia katika maisha yake kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amekadiria. Da'il ayyama taf'alu ma tasha, yaache masiku yafanye yanavyotaka, huwezi kuzuia kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amekikadiria kitokee, kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amekipanga kitokee, kamwe huwezi kukizuia kitu hiko. Da'il ayyama taf'alu ma tasha, yaache masiku yaende kama vile Mwenyezi Mungu alivyoyakadiria yaende. Acha masiku yaende kama vile Mwenyezi Mungu alivyohukumu yale masiku yawe, kwa sababu masiku haya yalivyo kwa mwanadamu huwa yanakwenda. Kuna siku unakuwa na furaha, kuna siku unakuwa na huzuni, kuna siku kunakuwa na hili, kuna siku kunakuwa na hili. Da'il ayyama taf'alu ma tasha, yaache masiku yaende kama anavyotaka Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bil ma'rufi, ishini na wanawake kwa wema sana. Nasikia Shabu, waashiruhunna bil ma'rufi, ishini na wanawake kwa wema sana. Ishini na wanawake kwa wema sana. Nisipolisema eneo naona nitaumwa. Waashiruhunna bil ma'rufi, ishini na wanawake kwa wema sana. Yani katika viumbe ambao Bwana Singo ni hatari, katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu anasema ishini nao kwa wema, wanawake ishini nao kwa wema, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema. Hichi kipande cha aya ni kidogo sana, lakini Mwenyezi Mungu hapa ameficha vitu vingi sana. Yaani mwanamke anaweza akakuharibia dakika moja. Mwanamke anaweza Akakupotezea uhai dakika moja. Yaani hata kama ni mke wako nyumbani, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema. Yaani mwanamke anakupikia, unakula, anafanya hivi. Yaani wanawake ni viumbe wa hatari sana. Ni viumbe wa kuishi nao kwa umakini mkubwa sana. Kwa sababu wanawake ni watu wa kulipuka. Ndio maana hata una talaka ile Mwenyezi Mungu amewanyima, kawapa wanaume. Kwa sababu angewapa wanawake uwezo wa kutoa talaka, si tungekuwa tunaachwa kila siku. Kwa sababu ni watu wa kukurupuka, baadaye ni watu wa majuto, kwamba baada ya kufanya jambo baadaye wanajutia kwamba kwa nini nimefanya jambo kama hili. Waashiruhunna bil ma'ruf, tuishi nao kwa wema. Mwanamke ndio kiumbe pekee ambaye ni rahisi hata kukuua. Yaani ukishakuwa na mke wako nyumbani, ishi naye yani kuwa naye makini, kwa sababu yeye ndio unakula, anaweza kuwekea sumu, nguo zako anafua yeye. Waashiruhunna, Mwenyezi Mungu hapa alieleza akiwa na maana kubwa sana. Waashiruhunna bil, wana vitimbwi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna kaida shaitan dhaifu wa kaidahunna adhim. Vitimbwi vya shaitani ni dhaifu sana, lakini vitimbwi vya wanawake ni vikubwa, hakuna mfano wake. Vya wanawake ni vikubwa sana, vikubwa. Ndio maana unaona Yusuf alayhi salam kidogo aingie kwenye ule mtego, kidogo Yusuf aingie kwenye ule mtego, lakini Mwenyezi Mungu akaja vile ni vitimbwi vya wanawake, ndio wako vile wanawake. Mwanamke anaweza akatoka hapa akacreate jambo kama vile ni kweli, dunia nzima hapa ikaamini jambo lile ni kweli. Unaelewa singo? Dunia nzima inaweza ikaamini jambo lile ni. Mwanamke anaweza akatoka nje hapa akachana chana nguo kwamba akataka kunibaka, akanipiga, akafanya hivi. Mwanamke anaweza hivyo, ila wewe huwezi singo. Mwanamke anaweza akatoka hapa akaenda polisi, akaenda kustate kwamba kanibaka. Brother, mpaka ijulikane hujambaka, ushaoza. Mwanamke hivyo anaweza, lakini wewe huwezi hivyo kwenda jamani nimebakwa, huwezi. Lakini mwanamke anaweza. Waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema. Si unanielewa singo? Wanawake Sheikh, mimi mzee wangu aliniambia neno moja nimelishika sana, kwamba mwanangu, ninakwambia kitu kimoja. Baba yangu mzee Swaleh Pembe, kwa sababu alikuwa mtoto wa mjini, alikuwa wanawake anawajua sana. Mwenyezi Mungu amsamehe kwa alipo. Akanambia neno moja, akaambia mwanangu, wanawake wana sifa hii, sifa yao ni mama zetu tu basi. Sifa yao ni mama zetu tu, hiyo ndio sifa yao kubwa waliokuwa nayo. Tuwaheshimu kwenye hilo, ni mama zetu. Lakini kwenye maisha yako kuwa makini na mwanamke. Na akanambia ukiwa na 1000 nyumbani ukirudi nayo 500 ficha, nenda na 500. Na hiyo kanuni bwana mimi ninayo mpaka leo nyumbani kwangu. Hata kama nina 20,000 na 1000 kwenye wallet, 10,000 naificha, ile nyingine asiione, kwa sababu wanatusachi. Na hilo mzee kanambia, yaani wanasachi. Na wakishasachi wakiziona, ujue lazima mipango mingine italetwa. Sifa yao ni mama zetu, waashiruhunna bil ma'ruf, ishi nao kwa wema wanawake. Wakilitaka lao singo wanaweza wakafanya lolote wanawake. Wanaweza wakafanya lolote. Kwa hiyo inataka umakini sana kwenye haya maisha, kwenye hii dunia. Ukioa mwanamke kuwa makini. Na ndio moja katika vitu tunafeli sisi ni eneo la kufanya vetting kwenye kuoa. Vetting, kuchagua ni mwanamke gani wa kuoa. Kwa sababu kuna watu wengi sana wameporomoka kwenye maisha kwa sababu ya wanawake. Mwanamke ni rahisi sana kuchukua siri zako kupeleka nje, adui akazipata na akakumaliza. Lakini wewe huwezi kuchukua siri ya mke wako kupeleka nje, lakini mwanamke anaweza. Akakaa na shoga yake akaongea na hivi na hivi, adui akazipata akakumaliza. Akajua unarudi saa ngapi, unakula nini, unavaa nini, akakumaliza kupitia mwanamke. Waashiruhunna bil ma'ruf. Dunia hii tunavyoishi kuna mengi, lakini lazima tuwe na nyakati za kujifunza. Na ndio maana wazee zamani ilikuwa watoto wa kiume wanapelekwa jandoni. Siku hizi tunaharibikiwa kwa sababu hatuendi jandoni. Jandoni kulikuwa kuna mambo. Watoto wa kiume wanafundishwa baadhi ya vitu. Mwanamke yuko hivi, yuko hivi, anaambiwa mwanamke ni kiumbe wa aina gani. Kama unavyoona mwanamke anakwenda kwenye unyago, na wanaume walikuwa wanaambiwa. Na wanaume nao wakenda wanaambiwa mwanamke yuko hivi, yuko hivi, ana tabia hii na hii na hii na hii. Waashiruhunna bil ma'ruf. Ishi na mwanamke kwa wema, kwa sababu wanawake ni viumbe wa hatari sana. Unaweza kukuchafua dakika moja. Kwa hiyo hivyo unadhani yule binti kama ndo hivyo, tazama alivyotoka vile, katoka mbele hivi. Katoka hivi mbele. Shehe kataka kitu fulani, unadhani jambo dogo hilo. Mtu kakomaa hivi kabisa atoka mbele shehe.
Mtu kakoa yuko serious mtu. Unaona mtu alivyokuwa hatari. Waashiruhunna bil ma'ruf, mwanamke akilitaka lake litakuwa kwa namna yoyote ile. Hata akikutaka wewe single, atakufanya vitimbu wewe mpaka akupate. Akikutaka wewe mwanamke atakufanya vitimbu mpaka akupate. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dayn wa adhab al-qabri wa adhab yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.